E bwana, mambo vipi watazamaji wa STL Media Tanzania? Na leo tena katika kipindi cha Tuongee utakuwa na mtangazaji wako Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Na leo nimekuandalia kipindi kizuri kabisa hasa kwa vijana ambao wanapenda kulelewa. Vijana siku hizi wanapenda kulelewa sana. Vijana mtaani siku hizi wanalelewa, hawataki kupambana, kuhangaika, kufanya kazi. Hapo nyuma ilikuwa ikijulikana kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia. Na ukishakuwa kichwa cha familia lazima upambane, uhangaike, ufanye kazi kwa bidii ili uweze kulisha familia. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Wanawake sasa hivi ndio wanalisha familia. Hawataki kupambana, kuhangaika, kujituma. Na hii yote ni kwa sababu ya uvivu. Siku hizi vijana wamekuwa wavivu, hawataki kufanya kazi, ndio maana wanalelewa. Hii inakera sana hata katika jamii. Na sasa hivi wamejiingiza hata katika masuala ya ushoga kwa sababu wao kujituma hawataki. Wao ni kulala kuamka, wanarahisisha maisha, wanataka kufanikiwa kirahisi. Na wewe ni mtoto wa kiume. Hata Biblia imeandika kwamba mwanaume utafanya, yani lazima utoke jasho ili uweze kula. Sasa wewe unarahisisha mambo, unataka ule kirahisi. Ndio maana hata vijana sasa hivi wanajiingiza kwenye mambo ya ushoga na hata kufanya vitu vingine ambavyo havina maadili kabisa kwa sababu ya uvivu. Lakini pia swala jingine unakuta kwamba kijana anapenda kamseleleko, hataki kutoka jasho, anapenda kitonga, hataki kujituma. Wewe mwanaume unataka ulale ndani, uamke ule, nani akufanyie kazi? Ndio maana unakuta hata vijana wengi wanadeti na mashangazi. Mnatumikishwa, hauna uhuru hata nayo mapenzi ambayo uko nayo. Mshangazi anakuweka hapo ndani, hataki utoke. We ni kula kulala, umefungiwa huko ndani kama mfungwa. Hivi unaona ni raha? Wewe unaona ni raha umekaa ndani, haujitumi, haufanyi chochote. Hilo lijimama huko liende lifanye kazi, lihangaike, likuletee kila kitu hapo. Wewe unakaa tu huko ndani unalelewa kama mtoto wa kike. Hii kweli imekaa sawa kwenye jamii? Hebu vijana jamani, amkeni. Fanyeni kazi, pambaneni. Kazi ni nyingi za kufanya jamani. Kijana kweli unakaa ndani unalelewa na mama mwenye umri hata zaidi ya mama yako. Unakaa ndani huyo mama anakulea. Hivi ni sawa hii kweli? Unafungiwa ndani utafikiri mfungwa. Lakini sasa hivi watu wamependa kurahisisha sana maisha. Yaani watu wanarahisisha maisha, unaona kama kila kitu ni kirahisi. Jambo ambalo silo. Lazima upambane, uhangaike. Jamani, hakuna mtu aliyefanikiwa kwa kukaa. Tukija kuangalia, we angalia tu kwa watu ambao wamefanikiwa. Ili ufanikiwe lazima ujitume. Matajiri hawalali. Haya, wewe unataka ulale ndani, una kitu gani? Tajiri analala masaa mawili matatu. Hata afuati ile kiafya kwamba mtu anaweza labda akawa anatakiwa kulala masaa 8. Watu waliofanikiwa hawalali jamani, hawalali. Masaa mawili hata lisaa limoja mtu analala. Lakini kijana yuko kitandani, uko na smartphone. We ni mtandaoni. Hilo bando ulitoe wapi? Kuhangaika. Sasa ile tabia kwamba mtoto wa kike ndo anadanga imehamia sasa kwa vijana. Wanawake sasa hivi ndo wanahangaika kwenye maisha. Wanawake sasa hivi ndo walee familia, walishe. Unakuta huyo kijana amempa hata binti wa watu mimba. Yuko huko anahangaika na mtoto. Huko ndani unalelewa na jimama. Hutaki kujituma. Hiyo ni laana kabisa. Tuachane na haya masuala jamani. Vijana wa kiume, tuhangaike sasa hivi, tupambane. Pambaneni, acheni uvivu, acheni kurahisisha maisha. Lakini pia kitu kingine ni tamaa. Vijana wa kiume sasa hivi wamekuwa na tamaa sana. Anakutana na kijana ambaye amehangaika, amepambana, amefanikiwa kwenye biashara zake, kwenye maisha yake, amehangaika, labda amenunua gari. Kijana na wewe unasema, na mimi siku moja nataka niendeshe hiyo gari. Utaendesha gari na umekaa hutaki kufanya kazi. Utaendesha hiyo gari na hutaki kufanya kazi. Sasa unajikuta sana anaanza kuwaza kwamba nitafute mama ambaye ana hela. Nijikite kwa huyo mama huko ili niweze hata kupata kigari. Haya, mwisho wa siku naingia kwenye vitu ambavyo hata havipo jamani kwenye jamii. Vijana, amkeni. Mwanaume ameandikiwa atafanya kazi kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Haijaandikiwa kwamba mwanamke ndo ahangaike atafute kwa jasho. Maana sasa hivi jamii imebadilika sana.
Utamkuta mwanamke anakoroga zege alafu kijana umelala ndani. Hii imekaa sawa kweli? Na wewe mtazamaji unayenitazama unaweza ukawa una maoni yako kuhusiana na hili, kwa sababu wote tunaangalia mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, vitu vingi tunakuwa tunaviona. Achia komenti yako hapo chini, shirikisha mawazo yako bwana, ili jamii iweze kubadilika. Mtazamaji wa STL Media Tanzania, kama hujasubscribe katika chaneli yetu hii ya STL Media Tanzania, subscribe sasa ili usiwe unapita na habari. Mtazamaji wetu wa STL Media Tanzania, kama ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, naamini kuna kitu umedokoa hapo. Cha kufanya, kama hujasubscribe katika chaneli yetu ya STL Media Tanzania, subscribe sasa, lakini pia kama unaweza kuachia comment yako na kushare link yetu ya STL Media Tanzania, twende sambamba.